Swali la leo.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi chetu hiki cha swali letu la leo, swali ambalo liko mbele yetu linasema: je, mitume ambao wamekufa akiwemo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambao wako kwenye makaburi, je, hawa bado wako hai? Hawa mitume waliokufa na washazikwa, akiwemo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ambaye amekufa na ashazikwa, je, yuko hai? Ana aina fulani ya uhai au ndiyo wameshamalizika? Sasa kwenye kulijibu hilo niseme tu kwamba kwanza, mitume wako hai, mitume wako hai, bali roho zao ziko hai, na kama ni kufa basi iliyokufa ni miili yao, lakini roho zao, nafsi zao hizi ziko hai na ziko na sisi. Wakati wowote tunapozihutubia basi zinatufahamu na zinatusikia. Katika kulitilia nguvu hilo, naomba tusome Quran Ali Imran 169 mpaka 170, lakini vile vile Suratul Baqara, lakini vile vile tusome hadithi aliyoinakili al-Imamu al-Baihaqi, al-Imamu al-Haythami kwenye Majma'u Zawaid, na ambayo ni hadithi isiyokuwa haina shaka. Ameipokea Abu Ya'la kutoka kwa Anas ibn Malik. Kwanza naomba tuanze na maneno ya Mungu ndani ya Quran, na wala msidhanie wale ambao wamekufa katika kuitumikia dini ya Mungu wamekufa, bali wako hai mbele za Bwana wao, wanaruzukiwa hali ya kufurahia kile ambacho amewapa wao Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Wanawafurahia wale ambao hawajakutana nao nyuma yao, na wanawapa habari kwamba msiogope wala msihuzunike. Kwa hivyo aya inasema kwamba msije mkadhania watu ambao wamekufa katika kuitumikia dini, watu hao ni maiti, watu hao roho zao zimekufa. La, Mungu anasema watu hao wako hai na wanafurahia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, na wako na raha na amani kabisa, wala si kama inavyoonekana kwamba Mtume Muhammad amekusha kufa, hana lake, na mitume wengine wote nao wamekufa hawana la kwao. Riwaya anayoipokea Anas aliyoitaja al-Imamu al-Haythami kwenye Majma'u Zawaid anasemaje? Anasema qala Rasulullah, al-anbiya'u ahyaun fi quburihim yusallun, mitume wako hai katika makaburi yao na wanamuomba Mungu katika makaburi yao. Kwa hivyo sio mitume tu wako hai, la, bali wako hai na wanamkumbuka Mungu wao, wanamtaja Mungu wao Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwenye kitabu chake Ar-Ruh anasema maneno yafuatayo: qala al-ulamau rahmatullahi alayhim fa idha thabata hadha fi shuhadai wa hum min sairi al-ummati fi kulli zamanin wa makanin fala shakka anna al-anbiyaa awla wa a'la. Anasema kwa mimbabil qiyas kwamba kama imethibitika mashuhada, watu wanaokufa katika kupigania vita vya Mungu, wanaopigania dini ya Mungu wako hai na ni watu wa kawaida tu, basi mitume kuwa wako hai katika makaburi yao ni jambo la kawaida. Kwa hivyo mitume wako hai katika makaburi yao, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuko hai roho yake ndani ya kaburi yake, na wala si kwamba amemalizika na amekwisha kama wanavyodai watu wengine. Walhamdulillahi rabbil alamin.